Mtazamaji, maafisa wa polisi wake Rais William Samoei Ruto wanaswa kwenye kanda ya video wakiiba mitungi ya gesi ya wananchi ambao walikuwa wanafanya biashara siku ya Jumatano tarehe 12 Julai mwaka 2023 jijini Nairobi. Na maafisa hao walikuwa wanatekeleza wizi huu kipindi cha maandamano na walikuwa wamewafukuza wananchi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanaendelea hapa nchini. Kile ambacho na kurudishia ni shukrani kwa kuweza kuchukua fursa yako moja kabisa ambayo ni kuntu kwa kuweza kupiga subscription kwenye kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media. Hichi ndicho kituo chako na changu, yaani chetu sisi wote mtazamaji. So bila wewe kituo hichi hakingekuwa hapa mahala ambapo kimeweza kufika. Na bila shaka kile ambacho nakuomba ewe ambao hujaweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele ili kipindi ambapo tuna upload matukio unayapata kwa utaratibu kabisa. Na ingekuwa ni vizuri ukiendelea kucomment mtazamaji, uweze kutuambia eneo ambalo unatizama kanda hii kutoka, yaweze ikawa Nakuru, yaweze ikawa Nairobi, yaweze ikawa Mombasa, yaweze ikawa Machakos, yaweze ikawa Mavueni, yaweze ikawa Tanzania, yaweze ikawa Uganda ama USA, Qatar, Saudi Arabia. Yote tisa, sisi wote tunaelimishana mtazamaji. Mtazamaji, kanda ambayo inaenda kukuonyesha utashangaa kipindi ambapo maafisa wa polisi ambao wanapewa jukumu la kuweza kuwalinda Wakenya pamoja na kuweza kulinda mali yao wanageuka makachinja, wanageuka wezi. Na baada ya kuweza kuwafukuza wananchi na baada ya kuweza kuwakimbiza wananchi kwa marungu kipindi cha maandamano, wanaanza kuiba mitungi ya gesi ya wananchi ambao wanafanya kazi mtazamaji, ambao wanajitafutia. Ha? Mama mboga, kijana wa bodaboda, mzee wa mchapakazi alikuwa ameamua hata kama kuna maandamano, acha niweke mitungi yangu ya gasi hapo nje, maybe kuna yule Mkenya mwenye hakwenda kazini ataweza kureveal mitungi yake hivi aweze kupika kidogo kidogo kabla hajaweza kuelekea kuandamana. Alafu maafisa wa polisi ambao wameweza kudanganywa na Ruto pamoja na Gachagua wanaiba mitungi ya gesi ya mtu ambaye alikuwa anachapa kazi. Mtazamaji, ni kanda ambayo nimeweza kutumiwa inbox na kanda hii iliweza kunaswa mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 Julai mwaka 2023 ikionyesha maafisa hawa wa polisi wakiiba. Na unajua serikali haiwezi kukubali kabisa kwamba maafisa wake ndio wanaharibu mali ya wananchi. Hata kama kutatokea vurugu kipindi cha maandamano, maafisa wa polisi ndio wanachochea mpaka vurugu kuweza kutokea hapa nchini. Mfano kama hawa hizi picha zenye unaona hapa, kama hawa ambao walikuwa wanaiba mitungi ya gesi, what about wananchi wawapige mawe mpaka kuweza kufariki? What about wananchi wawapige mawe hadi waweze kuwaumiza? Si unajua serikali itaanza kusema eti huu wananchi ambao walikuwa wanaandamana wameweza kupiga maafisa wa polisi ambao walikuwa wanatuliza amani ama wenye walikuwa wanajaribu kuleta amani, na ili hali maafisa hao ndio wameweza kuleta matatizo. Alafu baada ya maandamano serikali inasema kwamba huu watu wa Azimio sijui walienda mahali wakaiba, wao ndio wanazua vurugu hapa nchini. In fact, mtazamaji, kabla hii serikali haijaweza kuchukua hatua ambayo wanataka kusema eti kwamba wanataka kuchukulia hawa watu ambao waliweza kuhusika kwenye maandamano eti kwamba waweze kutia mpaka mbaroni Raila Amolo Odinga. Hiyo ni kujidanganya. Kabla serikali haijaweza kuchukua hatua, ingekuwa ni vizuri kwanza waweze kuchunguza maafisa wao wa polisi wenye wanaibia wananchi kipindi cha maandamano. Kama sasa hivi mbunge mmoja wa Azimio ameweza kutiwa mbaroni, mbunge wa Mavoko ameweza kutiwa mbaroni. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, kabla sijaweza kukuwekea hiyo kanda, jinsi ambavyo unaona hapo, Mavoko Member of Parliament Patrick Makau was arrested on Thursday, July 13th over his alleged involvement in Wednesday's protest. Umeona, wameacha maafisa wa polisi ambao wanaiba mpaka wananaswa kwenye kanda ya video, wanaanza kukamata mbunge eti kwamba yeye ndiye aliweza kupanga maandamano.
Wanaanza kutia mpaka wabunge mbaroni eti kwamba wao ndio wameweza kufanya maandamano, ili hali maafisa wa polisi ndio wanaiba. Speaking to Kenyans at .com on phone, the legislator ama ukipenda mbunge confirmed that police picked him up from his current home at 4 a.m. and took him to Nairobi Area Traffic Police Headquarters near the Kenyatta National Hospital. Mlolongo, which falls under Mavoko constituency, witnessed intense protest following a new wave of anti-governmental demonstration against the rising cost of living. Wakati ambapo wananchi wanatokelezea kuweza kuandamana, wakiwa wanaandamana kwa sababu ya gharama ya maisha hapa nchini, maafisa wa polisi wanawakimbiza. Alafu maafisa wa polisi wakiwakimbiza, kunatokea na vurugu. Wananchi nao wanakasirika, mnatumwagia vitoza machozi, mnatumwagia maji. Wanaamua kushika mawe wanawatupia maafisa wa polisi, alafu wanaanza kusemekana kwamba wabunge ndio walikuwa na arrange hii maandamano, mtazamaji. The arrest of the second term Wiper Party MP came just hours after Interior CS Kithure Kindiki gave a stern warning threatening to deal firmly with the organizers and financiers of Wednesday's protest. Umeweza kuona mtazamaji, Makau is the first leader to be arrested following the new wave of protests that have threatened to creep the country's struggling economy. Umeweza kuona mtazamaji. So huyu mbunge ameweza kutiwa mbaroni, huyu wa Mavoko Makau, na ni mbunge wa kwanza kabisa kuweza kutiwa mbaroni baada ya Kithure Kindiki kuweza kusema kwamba anataka kutia wale wote ambao waliweza kuorganize maandamano, it including mpaka baba. Baba aweze kukamatwa hii Kenya, sijui itakuwaje mtazamaji. Ulisikia wapi baba akamatwe? Hawa wameanza kutia wabunge mbaroni kwamba wao ndio walikuwa wanaandaa maandamano, kipindi ambapo maafisa wa polisi wanaiba. Hiyo kanda ambayo unaona hapo mtazamaji, hao ni maafisa wa polisi baada ya kuweza kuwafukuza wananchi. Unajua ukiwa umemwagiwa, hata wewe mtazamaji, ukiwa umemwagiwa tear gas, ukiwa umemwagiwa maji ambayo ni moto, unachanganyikiwa. Hata kama ulikuwa umefungua biashara zako unaweza toroka. Angalia kama kanda hiyo, maafisa wa polisi, hii ni gari ya polisi GK, yani Government of Kenya. Angalia hii ni mitungi wanaweka kwa magari. Alafu hapa nchini wanasema kwamba watu ambao wanazua vurugu ni watu wa Azimio ambao walikuwa wanaandamana. Kwanza tunataka kanda hii, iwapo Rais William Samoei Ruto na mrengo wake wa Kenya Kwanza wanawajali wa Kenya, kabla hawajaanza kutia mbaroni wabunge pamoja na wale ambao walikuwa wanaandamana, watie mbaroni kwanza hawa maafisa wa polisi hawa, mtazamaji, ambao walikuwa wanaiba mitungi ya Wakenya, mitungi ya Wakenya ya gesi, Mkenya ambaye alikuwa anajitafutia. Is that fair? Is that fair? Kipindi ambapo afisa ambaye ameweza kupewa jukumu la kuweza kulinda amani, yeye ndiye anaweza kuhusika kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuweza kuiba. Umeona mtazamaji? Alafu ndio unasikia Kithure Kindiki anasema kwamba the violent acts of looting and destruction in Nairobi and other towns are a shameful display of impunity. Those responsible, including their political enablers, will face the full force of the law. Kithure Kindiki anasema hivyo eti kwamba eti maandamano ambayo yaliweza kufanyika siku ya Jumatano pamoja na wizi, uharibifu wa mali Nairobi, eti ilikuwa ni mabaya, ishara kwamba yalikuwa ni uozo kuelekea kwa taifa letu, na ambao waliweza kuhusika wataweza kutiwa mbaroni eti mpaka viongozi wa vyama. Ulisikia wapi? Yaani wamesahau kwamba hawa maafisa hawa walikuwa wanaiba, wanataka kutia mbaroni wale viongozi ambao ni wabunge pamoja na viongozi wa vyama. Tusemezane tu kweli mtazamaji, tusemezane tu kweli. Kipindi ambapo wananchi wameweza kutokelezea, unajua baba kipindi ambapo aliweza kucancel rally yake ya Kamkunji, aliweza kusema kwamba Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 10 aliweza kujitokeza kwake, akaweza kutembea mpaka upande wa Nairobi CBD. Kile kipindi ambapo tuliweza kuona baba akitembea kwa barabara akiwa amepanda matatu, anasema kwamba aliweza kusema kwamba aliweza kuelekea mpaka Nairobi CBD, akaweza kufanya rali yake bila vurugu, bila wizi. Inatokaje kipindi ambapo ameweza kutangaza maandamano hapa nchini ndio wakati ambapo Ruto na muungano wake wana hire goons kuweza kuharibu mali, alafu wanaekelea Azimio? Mtazamaji, kwanza kama Kisii County, vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika huko mtazamaji, ndio utaweza kujua kwamba maisha ya binadamu sasa hivi hayachukuliwi kwamba ni serious. Yaani maisha yako mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi hayachukuliwi ni serious. Umaiona goons ambao wameweza kuwa hired wakiwa na mishale.
Nkai
Kuna mbunge mmoja kutoka Kisii County ambaye sitaki kumtaja jina, ambaye ni
Rigereria bagosoa mpaka chinyomba chia bande aba.
chief whip wa muungano wa Kenya Kwanza kule bungeni, alienda akahire goons kutoka eneo bunge lake, walikuwa na mishale.
Jesus.
Ako kakaa ndani yako hapa, sijui kama YouTube itaweza kukubali, unajua inakuanga somehow restrict, lakini ako kakanda ndani yako mtazamaji, walikuwa na mishale, wanatembea wanakimbiza watu eti kwamba wasije wakaandamana. Yaani Wakenya wanajitokeza kuweza kuandamana wakiwa wanataka gharama ya maisha iweze kuteremshwa, alafu mtu anakuja kuwahire goons, wanakuja na mishale kuwakimbiza Wakenya. Is that fair? Hii ni Kenya ambayo tunaishi kweli? So mtazamaji, mahali popote ambapo upo, make sure that you are safe. Despite that tunaandamana, make sure that you are safe. Hao watu wa hii serikali ambayo ipo mamlakani, kuna kanda ambayo nataka kukuundia ya kaka zetu pamoja na dada zetu kutoka Kalenjin, wakisema kwamba hii serikali ambayo ipo mamlakani ya wauaji, be safe. Ingekuwa ni vizuri tena pamoja, baba aliweza kuanzisha ule mchakato wa kuweza kukusanya sahihi mtazamaji. So kama hujaweza kupiga sahihi tuweze kumuondoa Ruto mamlakani, kimbia kwenye page ya Raila Odinga upande wa Facebook, kwa sababu nikijaribu kuweka hiyo link hapa chini inakataa kwenda through. Kimbia kwenye page ya baba upande wa Facebook ama Twitter, ameweza ku pin hiyo post, uweze kuangalia hiyo link ambayo imeweza kuandikwa tumechoka.com, uweze kukimbia mara moja. Kitu ambacho unahitajika kuweza kujaza ni jina lako la kwanza na la pili, yani la mwisho, ID number, area ya eneo bunge ambalo unatoka pamoja na wadi, kisha uweze kupitia sahihi yako na utakuwa umemuondoa Rais William Samoei Ruto madarakani kwa uongo zake pamoja na madharau yake kwa Wakenya. Anataka kutia Wakenya mbaroni ile hali kipindi ambapo maafisa wa polisi ndio wanaiba. Hiyo kitu imenikasirisha. Sijui wewe umeweza kuchukuliaje ili maafisa wa polisi wanaiba alafu wanawawekea Wakenya.